Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumekuwa tukifanya operation mbalimbali katika eneo hili kuwakamata, lakini pia kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria wahusika ambao wanatiwa mbaroni na vyombo hivi vya usalama. Lakini wapo ambao walivuka wakaingia nchi jirani ya Msumbiji, wachache wakaungana na wenzao wenye uhalifu kama huo na wakaanzisha vitendo vya kihalifu kama vile katika nchi jirani ya Msumbiji. Kule kwa sasa hali si shwari kama ambavyo mnasoma katika vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo sisi kwa kutambua hilo na kutambua umuhimu wa sisi kama taifa, nchi ya Tanzania kuwa shwari, lakini wananchi wa Tanzania kuwa shwari, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tatizo hili haliwezi kurudi tena kwetu. Nitoe wito kwanza kwa wananchi kutoa ushirikiano wa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Yeyote mwenye taarifa yoyote aifikishe kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Tumejipanga vizuri, tuko maeneo yote. Kwa hiyo taarifa yoyote itakayotolewa itafanyiwa kazi kwa wakati na wahusika watashughulikiwa kikamilifu kwa mujibu wa sheria. Sasa nitoe rai kwa hao wenyewe hao ambao wanajihusisha na haya matukio, iwe Msumbiji huko, lakini pia hata huko, kwamba hawako salama kama watajaribu kuingia katika ardhi hii ya nchi inayoitwa Tanzania kujaribu kurudisha matukio yale. Tumejipanga kikamilifu, jeshi la polisi, lakini pia vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kwamba tutakwenda nao kindakindaki kokote wanakokwenda, tunao, watajuta kama watajaribu.